Stadium, mkitoka hapa geti iko open na nimesema imefunguliwa pale, mpitie hapo muangalie kazi inaendelea ama haiendelei. Si kazi inaendelea hapa penye tuko saa hii, alafu unapata umenunuliwa shilingi 500. Shame on you kuja kupiga kelele, oh, hakuna kazi inaendelea Bukhungu, oh, Bukhungu imefungwa. Ilifungiwa wapi? Na umepita hapa na basi umenunuliwa shilingi 500 tu, umeenda kupiga kelele, oh, gavana, hiyo stadium haifanyi. Enda hapo saa hii, prove with your two eyes. I'm a son of a pastor, I say the truth. Sawa sawa. Is governor performing or not performing? Hiyo watu na kutembea kwa matanga makelele makelele mpaka Kakamega County. Ukitembea Nairobi unaambia, oh, wewe ni deputy governor wa Hekoling County. Please, we don't have election now. We want to perform.
Kazi inaendelea hapa Bukhungu Stadium na itakamilika by June 2026. Na pia tumepewa ile heshima kubwa in the entire republic to be hosting the Federation of East African Secondary School Sports Association. Games zitakuwa hapa Kakamega kuanzia wiki ijayo tarehe 14 hadi tarehe 24. We shall be hosting the East African Games and we'll have almost 9 countries here in Kakamega, including Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Ivory Coast, Botswana, Nigeria, and of course sisi kama wenyeji. So we are honored. Na sisi hapa shughuli yetu ni kuhakikisha ya kwamba wageni wakikuja kuanzia next week we receive them, kwa sababu our agenda is to make sure that Kakamega is put on the global map.
The final round, please. Ukiwa chief officer, ukiwa waziri, ukiwa MCA, ukiwa deputy governor, we are one team. Endeleza watu, ukiwa Lugari, governor amefanya hii, hii na hii. Ukiwa Khwisero, sema governor amesema amefanya hii na hii na hii, ili tuzime kelele ground, Governor Barasa apate second term 2032. Hao wote mimi nitasukuma nyumbani.
Pia tunaendeleza kazi kule level 6 ambapo tunashirikiana vyema na serikali kuu kupitia kwa wizara ya Department of Defense DOD. Wanajeshi wameingia pale kuhakikisha kazi imekamilika kwa level 6 hospital by January 2026, ili watu wetu ambao walikuwa wanaenda katika hospitali za rufaa kule Moi ama kule Kenyatta watakuwa wanakuja hapa. So we have positioned this county as one of the most integral counties on matters development.
Mheshimiwa Gavana, juzi nimekuwa kwa Radio Mulembe, kuna mpiga kura tu akapiga simu akasema, hey, mawaziri na chief officers wa gavana Barasa wamekula, wameiba, wamenona, hata hao ni matajiri kushinda Mheshimiwa Barasa. Nikamwambia cha kufanya, wewe andikia barua EACC na utaje jina ya huyo waziri ama chief officer, uchunguzi ufanywe. Because here in Kakamega County what we want is service delivery to the people. We want to improve the living standards ya watu wetu. Tunaelewana hapo? Kama ndio Kakamega, I don't know what is happening in this county. Tumekuwa na mkutano mzuri na Mheshimiwa Governor pale Mahoho kwa Mheshimiwa Shinali. Tukatoka tukaenda mkutano mzuri kule Butere. Tumepata experts wa coffee wamekuja kuelezea watu wa Kakamega vile utapanda kahawa ili upate dola mfukoni. Gavana amekaa hapo, unaamuka unaelezea watu wa Kakamega what is happening in the county. Mtu tu mwendawazimu from nowhere anaanza piga tu kelele. Umenunuliwa kuja kupiga kelele kwa function, a very important function.